Masaa machache yaliyopita mama yake na Costa Titch ameposti ujumbe huku ukimuonesha picha yake yeye na mtoto wake Costa Titch ambaye kwa sasa ni marehemu. Ujumbe ukisomeka kama ifuatavyo kwamba "I promise you my son that I will not rest until I find out what happened to you", kwa maana kwamba akiashiria kwamba sitopumzika mwanangu mpaka nihakikishe nini kilikutokea. Yani kwa maana kwamba anamaanisha kifo cha Costa Titch kwamba kilitokana na nini, kwa maana yeye hatopumzika mpaka ahakikishe kwamba kifo cha mwanaye kilitokana na nini ama ni kitu gani ambacho kimesababisha mwanaye kufariki. Huyu ni mama yake na Costa Titch, na huyu anayemwona hapo ni Costa Titch akiwa na bi mkubwa wake enzi za uhai wake wakiwa kwenye picha ya pamoja. Ikumbukwe kwamba Costa Titch ni msanii ambaye alikuwa anatokea South Africa na ni South Africa, na mama yake pia ni South Africa, na amefanya korabo na wasanii wa Kitanzania kama Diamond Platnumz pamoja na msanii wa Diamond Platnumz ambaye ni Mbosso, na korabo zao zimefanya vizuri sana, na ni mtu ambaye hata Diamond alimzungumzia kwa maana Costa Titch ni mtu ambaye ni mcheshi sana, ni mtu ambaye ana kinyongo, ni mtu ambaye muda wote yeye anafurahi, muda wote yeye yuko happy. So ni mtu ambaye hata sisi tu mashabiki zake tulikuwa tukimuona kwenye mitandao, ni mtu ambaye anapenda kucheza, anapenda kucheka, anapenda kufurahi. So Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Costa Titch, rest in peace bro. Lakini pia usisahau kusubscribe hii channel yako ya Sanuka Media ili tuweze kuku updates mambo mbalimbali usiyoyajua.